Rekodi.
Sekunde ya 12.
Kwa hiyo tunaendelea kuangalia katika tunasema kwamba tunaangalia hierarchy in the kingdom of heaven, kwamba kuna God, kuna Yahawashai, kuna Yahawa, kuna Yahawashai, kuna Malaki Dawada, kuna the 144,000 ambao ndio governing board ya Israeli. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Yahawashai naye ni God ambaye ni Yesu, Malaki Dawada na wana wa Israeli wote ni magods. Kwa hiyo tule tukaangalie, nisoma ni kitabu cha John, Yohana 10, sema Yohana 10:34 inakwambia, Yahawashai akawajibu, je, haikuandika katika Torati yenu ya kwamba nimesema ndinyi miungu? Mimi nimesema ndinyi miungu. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kusema hapa ilikuwa inaongelea miungu, miungu. Kwa hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba miungu mingine. Hamna. Hapa alikuwa anaongelea watu, alikuwa haongelei muungu kama Ashera. Alikuwa anaongelea wana wa Israeli walikuwa wamesimama wanamzunguka, akasema kwamba nyinyi, imeandikwa kwa nani, kwenye Torati yenu kwamba nyinyi ni miungu. Kwa hiyo miungu inaongelewa hapa ni wingi, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ni wengi. Hii miungu inaongelewa hapa haimaanishi kwamba ni sanamu au miungu ya kuchonga. Alikuwa anaongelea watu kwamba kwenye Torati imeandikwa kwamba wana wa Israeli ni miungu. Unaona? Na Yesu naye ni mwana wa Israeli. Kwa hiyo naye ni kitu kimoja. Unaona? Kwamba imeandikwa katika Torati yenu kwamba nyinyi ni miungu. Unaona? Ukienda kwenye hili neno miungu linamaanisha judges. Au kwa Kiebrania tunasema Gabariamu. Unaposema Gabariamu unamaanisha judges. Kwa nini wana wa Israeli waliitwa miungu? Kwa sababu watakuwa wanatawala pamoja na Yahawashai. Watakuwa miungu katika mataifa mengine. Unaona? Kwa hiyo ukiwalinganisha wana wa Israeli na mataifa mengine, wao ni miungu kwa wale mataifa. Kwa nini wao ni miungu? Wao watawafundisha jinsi ya kuishi au jinsi ya kuenenda kupitia sheria. Ndio maana wanaitwa miungu. Au watakuwa viongozi. Sasa tunarudi kwa Yesu. Kwa nini Yesu anaitwa Mungu au anaitwa Mungu? Yesu anaitwa Mungu kwa sababu ni mfalme wa Israeli, au yeye ni kiongozi. Unarudi kwa ile neno judges au kiongozi. Unaona? Swala jingine anaitwa Mungu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Unapokuwa mwana wa simba na wewe unakuwa nani? Unakuwa simba. Unaona? Unapokuwa mwana wa simba na wewe unakuwa simba. Unaona? Kwa hiyo ile swala la Utatu Mtakatifu linakufa hapo. Ile swala la Utatu Mtakatifu linakufa hapo, tukianzia na Waebrania 7 ambayo tumetoka kuisoma. Waebrania 7 tumeona kwamba Yesu, unaona, alikufa kwa dhambi zake na dhambi za wana wa Israeli. Lakini yeye alifanya hivyo mara moja, tofauti na makuhani waliokuwa wanafanya hivyo kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka wanafanya kitu kile kile. Lakini yeye alifanya hivyo mara moja. Sasa tukaenda kuangalia Yesu alitenda dhambi wapi? Tukaenda kuangalia Samueli wa pili 7 ambapo Nathan alikuwa anatoa unabii kuhusiana na Suleimani, lakini yule Suleimani hapo hapo alikuwa anamuongelea kama Yahawashai au Yesu. Anakuambia kwamba ufalme wako utadumu milele. Unaona? Ndio hapo hapo tunarudi kwa Melkizedeki kwamba atakuwa kuhani milele. Inamaanisha kwamba Melkizedeki atakuwa mfalme, vile vile atakuwa kuhani. Kwa hiyo atatawala Israeli milele. Unaona? Anakuambia kwamba, akaendelea kukuambia kwamba Suleimani, Nathan akaendelea kuambia Suleimani atakapotenda dhambi ataadhibiwa kwa viboko za wanadamu. Na ukienda kuangalia kwenye historia ya Biblia, hakuna sehemu Suleimani alipotenda dhambi aliadhibiwa na watu. Unaona, kwanza hakuna mtu aliyekuwa anaweza kumsogelea mfalme Suleimani.
kwa ukuu aliokuwa nao. Kwa hiyo hakuadhibiwa, alikufa kwa amani. Kwa hiyo Mfalme Sulemani alikuja kuadhibiwa lini? Hapo sasa tunaingia kwenye kitu kinaitwa reincarnation, au ni mafundisho magumu ya kibiblia. Kwa hiyo tunaingia kwenye kitu kinaitwa reincarnation. Kwa Mfalme Sulemani alipokuja kama Yahawashai alitandikwa viboko. Unaona? Yaani kwamba iko wazi. Unaona? Kwa hiyo hiyo inatoa swala la kwamba Yesu ni Mungu, unaona? Yesu ni hiyo inatoa kama kwamba swala la kwamba Yesu ni Mungu, lakini sio kama ile sensi wa Kristo wanavyoongea kwamba yeye ndio Mungu kabisa, yule mkuu akajigawa. Hiyo haipo. Kwa hiyo Yesu ni Mungu katika oda gani? Unaona, kwa sababu kwenye ufalme wa mbinguni kuna oda. Unaona? Unapomtoa Mungu mwenyewe pale kwa mkono kwa nini kwanza Yesu anakaa mkono wa kulia wa Mungu? Hilo nalo ni swala jingine la kujiuliza. Kwa nini Yesu, kwa nini asikae kushoto? Au kwa nini asiwekewe kiti chake au anakaa mbele Mungu awe anamuona? Yesu amekaa kulia kwa Mungu kwa sababu yeye ni kuhani, kitu cha kwanza. Unaona? Kwa hiyo tunakuja kwenye oda ya pili sasa. Kuna Malaki King Dawada ambaye ni Daudi kwa Kiebrania, ambao sasa Daudi na wana wa Israeli wengine wakitenda dhambi, ni kazi ya Yesu kuwaombea kama kuhani mkuu. Si unaelewa? Yesu yeye ndo anawaombea wana wa Israeli kama kuhani mkuu kila siku. Unaona, kila siku Yesu anaombea. Ndio maana Biblia inakwambia isingekuwa rehema za Mungu kwamba Mungu angekuwa amelitupilia mbali taifa la Israeli, angekuwa amesha wipe out. Lakini kwa sababu ya kuhani mkuu ambao ni Malaki Tazazaki au Yahawashai anayetuombea kila siku, ndio maana kuna hii neema. Unaona? Wewe unapoona kwamba wazungu wanaleta kila gonjwa Afrika lakini bado unaishi, ujue kuna mtu anakuombea. Unaona? Hiyo haitokei tu hivi hivi, unaamka kesho unaamka unaishi unapumua. Unaona? Kwa hiyo kazi ya kuhani mkuu ni kukuombea wewe uendelee kuishi. Unaona? Ni kuombea taifa la Israeli liendelee kuishi. Unaona? Japokuwa na maadui wote, lakini taifa la Israeli bado lipo. Nadhani hiyo inatokea by chance. Unaona? Kwa hiyo swala la Yesu kukaa mkono wa kuume wa Mungu ni kwamba yeye anakuombea wewe na dhambi zako. Unaona? Unaona tu mijitu mishoga hapa, lakini bado inaendelea kuishi kwa sababu unaombewa na nani? Na kuhani mkuu. Unaona? Kila siku unazini lakini bado unaishi kwa sababu kuna kuhani mkuu anakuombea. Unaona, Biblia inakwambia watenda dhambi wote na watakatifu wote ni wa Mungu. Sio kama Wakristo wanavyokuambia kwamba nyinyi ni wa shetani. Hakuna mtu wa shetani. Hakuna mtu wa shetani hapo, wote ni wa Mungu. Na Yesu kazi yake ni kukuombea wewe na dhambi zako zote na uzinzi wako wote na mimba ulizotoa 800. Maana kuna watu wengine wametoa mimba mpaka wanasahau ya mwisho walitoa lini. Kwa nini unaendelea kuishi na unapumua, unamaliza oksijeni? Kwa sababu Yesu anakuombea. Ushaona? Ndio maana Yesu anaitwa Malak Tadazak. Unaona? Na ndio maana unaona wazungu wametenda dhambi dunia nzima, lakini hakuna anayewaadhibu. Unaona? Na haya Maarabu yanayopita haya yametenda dhambi nyingi sana, lakini hakuna mtu anayewaadhibu. Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye Yesu atakapokuja mara ya pili ndio atakuja kufanya hiyo kazi, yeye kama mfalme na kuhani. Ushaona? Kwa hiyo wewe unapokuwa unatenda dhambi, umetoa mimba 800 bado unaishi, ujue kuna mtu anakuombea ambaye anaitwa Malak Tadazak au Yahawashai kwa Kiebrania. Unaona? Wewe unaona kila siku unaamka asubuhi. Unaona? Yaani kuanzia toka mzungu aanze kutawala karne ya 14. Toka mzungu aanze kutawala karne ya 14, na yule mzungu ndo yule farasi mwekundu kwenye Ufunuo wa Yohana 6. Sababu wazungu wanakuambia yule farasi mwekundu ni mpinga Kristo, atakuja kutawala na kuua watu wote. Yule farasi mwekundu anayeongelewa pale ni mzungu. Anakuambia kwamba akapewa panga kubwa. Nani mwenye panga kubwa hapa duniani? Ile panga kubwa linaloongelewa pale ni mabomu ya nyuklia. Akimaanisha ni silaha ya maangamizi, bomu la nyuklia. Toka wazungu waje kutawala kuanzia karne ya 14, nyinyi wa Afrika bado mnaishi. Unadhani mnaishi kwa sababu mna nguvu sana? Kwanza mzungu angekuwa ashataka, angekuwa ashatupilia mbali wote, akaua wote wa Afrika. Ana uwezo wa kufanya hivyo na ni rahisi kwake, kwa sababu mzungu anaweza akatengeneza ugonjwa akauleta huko Afrika mkafa wote. Lakini kwa nini hilo halitokei? Kwa sababu Yahawashai anawaombea.
Unaona, kama wana wa Israeli. Ndio maana Mungu alikwambia ahadi zake, kama Mungu ahadi zake, kama Mungu akitoa ahadi kwamba atawafanya wana wa Israeli kuwa taifa kubwa, harudi nyuma. Unataka kusoma kwenye kitabu cha Malaki hicho, au mnaita Malaki, yule ni Malakai, ikimaanisha mamlaka kwa neno la Kiswahili, au mfalme. Unaona? Kwa hiyo kwenye kitabu cha Malaki Biblia inakwambia Mungu si kigeugeu. Kama alisema atawafanya wana wa Israeli kuwa taifa kubwa, atafanya hivyo. Na ndicho kinachotokea sasa hivi. Unaona, japokuwa wazungu wanawaua, Ebola, coronavirus, umaskini, ujinga, malazi ya kila aina, malaria, lakini bado mnaishi. Unaona, hamna teknolojia, hamna barabara, hamna chakula, mna njaa, lakini bado mnaishi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anawaombea. Unaona, mnafanya mnachokitaka. Unaona, mnakiuka sheria kama baba zenu walivyokuwa wanakiuka sheria Mount Sinai, lakini bado mnaishi, mnazaliana. Unaona? Kwa sababu baba zenu walimkataa Mungu pale Mount Sinai, ndio maana unaishi maisha magumu sasa hivi. Mzungu anachukua kila kitu kilicho chako. Ukiona hivyo ujue baba yako alifanya ujinga nyuma, kusema kwamba sisi tunamtaka Baali, hamtumtaki Mungu. Unaona, manabii walikuwa wanatumwa wanaenda Israeli na kawaambia waache dhambi hao wajinga. Anasema kwamba sisi hatumtaki Mungu, tunamtaka Baali. Ikafika sehemu mpaka babu zenu wakasema kwamba sisi hatutaki kumwabudu Mungu kwa sababu Baali ndio aliyetutoa Misri. Unaona, ukienda kusoma kitabu cha nani? Kitabu cha Hosea 2 au kitabu cha Hosea chote ukisoma na kitabu cha Yeremia 2, Biblia inakwambia kwamba wana wa Israeli ilifika sehemu wakaanza kusema kwamba sisi tunamtaka Baali kwa sababu Baali ndiye alitutoa Misri. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea kwamba Mungu akawapa Baali kweli. Ndio maana huko kwenye Ukristo unaabudu Mungu mweupe ambaye hakuhusu. Upo unaabudu Muhammad. Unaona, unaenda kule kuabudu lile jiwe lile la Maka. Unaenda kuinama hivi na ndio maana watu wengi huko Warabuni mnakuwa mashoga. Unaenda hiyo kuinama mara 5 kwa siku. Unaenda mara 5 kwa siku. Unaona, kwa hiyo ni kwamba babu zenu walimkataa Mungu. Ndio maana mnakufa na njaa, mnakufa na umaskini. Kila nguo uliovaa imetengenezwa na mzungu. We hauna nguvu za kutengeneza hata kiwanda cha nguo, huwezi kutengeneza. Sababu hiyo ni laana za sheria. Na ndio maana mtu alitakiwa afe ndugu yenu. Na walivyo wajinga babu zenu, unaona? Walivyo wajinga babu zenu, alipotumwa mkombozi wa Israeli akaja kuja kufa msalabani, wanakuambia kwamba sisi hatumtambui. Wanakuambia kwamba sisi huyu hatumtambui na amejiita mwana wa Mungu. Kwa hiyo tunaomba Warumi wamsulubishe. Mkaungana na Warumi mkamsulubisha mwokozi wenu. Alafu walivyo wajinga wakasema kwamba damu yake iwe juu yetu na vizazi vyetu. Ndicho kilichotokea. Mzungu anakuja hapa anachukua madini yote, hauelewi wewe na profesa wako aliyekaa pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, yote ni wajinga. Unaona, profesa anakuambia kwamba Afrika hatujaendelea kwa sababu ya demokrasia. Wewe ni mjinga, mbona China wameendelea na hawana demokrasia? Kwa sababu wewe na profesa wako wote ni wajinga na wasomi wako wote ni wajinga. Kwa nini? Kwa sababu mmemkataa Mungu, mkasema kwamba tufungulie Baraba, halafu huyu Yahawa shaimsulubishe. Na Mungu kweli akawafungulia Baraba, akawaletea Esau adui yenu. Wazungu wanaitwa Esau kwenye Biblia na adui yenu. Umesema kwamba hii ni karne ya 21, tunaishi kwenye globalization. Wewe ni mpumbavu wewe. Wazungu wanatengeneza magonjwa kwenye maabara wanakuletea huko, afu umeangalia tunaishi kwenye demokrasia. Kwa sababu ni mjinga. Unaona? Wewe na profesa wako na wote waliokaa kule kwenye TBS sijui wanaangalia madawa sijui yamethibitishwa wapi, wote wale wajinga tu wale. Unaona? Wanakuambia kwamba sijui madawa haya tumethibitisha hii chanjo, chanjo gani wewe? Unaona? Ndio maana kule Kongo wanaendelea kufa usiku kucha kwa sababu ya chanjo za kijinga. Wewe chanjo imeletwa na Bill Gates. Bill Gates anakujua wewe ndugu yangu. Bill Gates aache kuhudumia watoto wake aje kuhudumia wewe huku umekaa huna hata kazi. Umekaa kazi kufanya dhambi tu kujui. Umekaa kazi kuangalia pono tu.
Robert.
Unaona? Hiyo inaitwa low best, low best, low best. Na life expectancy inapungua. Babu yako alikuwa anaishi miaka 120, sasa hivi unaishi miaka 50.
Hata kuamka uamki, wewe na profesa wako aliyekaa chuo kikuu cha Dar es Salaam wote wajinga. Unaona? Si mara anakuambia sijui nini. Sasa hivi kila ukikaa kwenye redio, kila tangazo linalopita ni tangazo la kucontrol mwe wachache, mpungue, mzae, sijui uzazi wa mpango. Hujui uzazi wa mpango nayo hiyo ni shetani. Kwa sababu kwenye Biblia wazungu walipokuletea Biblia, yani kwamba Biblia ilikuwa ni ya kwetu, halafu wazungu wakatuzunguka wakatuletea Biblia. Unaona? Wanakuambia sijui uoe mwanamke mmoja, imeandikwa wapi kwenye Biblia? Wanakuambia kwamba ukioa mwanamke wawili unachoma moto. Mfalme Daudi alikuwa na wanawake hata wengine anawasahau. Kwa hiyo yuko motoni na yeye. Ni wajinga. Unaona? Mfalme Suleiman alikuwa na wanawake buku, yuko motoni. Kwa sababu moto ni kitu cha kutunga. Unaona? Kwamba ukitenda dhambi unaenda motoni, huo ni uongo. Huo ni uongo. Unaenda motoni, unaenda motoni wapi? Wanakuambia kwamba eti shetani alipigana na Mungu kule mbinguni. Shetani ni wao wenyewe. Mtu anayetengeneza ugonjwa akakuletea huku ili ufe, huyo ndio shetani. Unaenda kutafuta shetani wapi? Shetani anayekuja huku anachukua gesi yako na madini yako yote, anaenda kutumia yeye kule kwenye nchi yake. Huyo ndio shetani. Unatafuta shetani wapi? Unaona? Mtu anayetengeneza ugonjwa linaitwa corona, alafu analiachia. Alafu baadaye anageuka anakuambia tunaanza kupigana na corona. Huyo ndio shetani. Shetani kwa Kiebrania inamaanisha mpingamizi, mtu anayepinga. Au kwa Kiingereza tunaita adversary. Kwa Kiebrania tunaita hasatani, kama Kiswahili tu. Hasatani. Ukienda kuliangalia maana ya lile neno hasatani linamaanisha mpingamizi. Ndio maana Yesu alipomwona Petro analeta ujinga akamwambia, wewe shetani, kaa nyuma yangu. Kwa nini Yesu alimuita Petro shetani? Kwa sababu Yesu ambaye ndio Yahawashai, wakati anawaelezea wanafunzi wake kwamba imempasa kuja afe, Petro anasema bwana, hakuna, utakufa. Akamwambia wewe shetani, kaa nyuma yangu. Kwa nini? Kwa sababu huyo ni mpingamizi. Unaona? Kwa hiyo mtu anayetengeneza ugonjwa wa corona anaua mamilioni, mpaka sasa hivi watu wanaendelea kufa. Huyo ndio shetani. Unaenda kutafuta shetani wapi? Unaona? Amekwambia kwamba shetani sijui amekaa kuzimu kule chini. Nani alikwambia huku kuzimu kuna moto unawaka huku chini? Ulishawahi kufungua ukapaona kuna moto unawaka huku chini? Hiyo ni sehemu ya kutengeneza. Eti kwamba ukitenda dhambi utaenda kuungua chini moto, hakuna kitu. Kwanza anayekwambia ukitenda dhambi, ukimuuliza maana ya dhambi ni nini, hajui. Nini maana ya dhambi? Hajui. Ukimuuliza nini maana ya dhambi, hajui. Unaona? Nani anaweza kutenda dhambi? Kwa sababu hivi vitu vinatokea kwa vitokei tu. Wewe na babu yako hamkupewa sheria. Alafu unasema kama umetenda dhambi, umetenda dhambi wapi? Anayeweza kutenda dhambi ni aliyepewa sheria tu, ambao ni wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo tunasoma kuhusiana na ujinga wa watu fulani ambao unakukosti na wewe. Unaona? Ndio maana hapa hapa Mbeya kwenu, lakini mnaenda kutalii. Yaani hapa hapa Mbeya kwa Wanyakyusa, lakini wanaenda kutalii uzunguni. Hapa hapa Mbeya kwao, lakini wanaenda kutalii uzunguni. Nini kimetokea? Yaani kwamba hapa hapa kwao, lakini kule hawaishi. Huku hawaishi. Wanakaa majengo Mbatini kule, wanakaa Itiji.
Mabatini wanakaa Mbata,
Kwa hiyo hiyo inaitwa ni operation. Alafu nikimaliza nije nifanye ka video kamoja ka Kiingereza. Hiyo inaitwa ni operation. Nitafanya video kuhusiana na operation in Africa. Unaona? Hiyo inaitwa ni operation. Kwa kama Biblia inakwambia operation make a wise man mad. Na umekaa kuna profesa yako kule amekaa kwa sababu
yanacheka cheka.
yaani yale maprofesa yuko hivi anakula mezani na mzungu, kwa nini aongee? Unaona? Jamaa kasoma kule kaenda sijui Harvard kama Chenge. Chenge lile ni jinga lile. Chenge yule ni ndugu yangu, mimi mwenyewe na yeye msukuma pamoja na yeye. Chenge ni mjinga. Unaona? Chenge limekaa kule linakula na wazungu, alafu linakuja linageuka ukamwambia nini?
Wameiba mamilioni ya pesa, wameenda kuyaficha benki ya Uswizi. Si ndio walivyokuwa wanafanya kabla ya Magufuli? Vigogo wanaiba pesa, wanaenda zao kuziweka Uswizi. Benki lile, kwanza ile benki hata wakuuliza. Kama wewe ukichukua ukiiba vibilioni vya Tanzania, ukaenda kuviweka kule, unaonekana wewe ni pesa vya kawaida. Kwa hiyo hawakuulizi. Wanakuacha tu zali kumbe labda jamaa limefanya biashara hii. Tuliache. Unaona? Unafungua mabenki, majina, unafungua jina mjomba wako la benki, unafungulia benki ya dunia kule Uswizi, unafungulia mjomba wako. Unajifungulia wewe, unafungulia mke wako. Unafungua akaunti hata tano, zote akaunti za kila akaunti na bilioni 1. Mabilioni ya escrow. Hivi kwenye escrow aliiba shilingi ngapi? Bilioni 200.
Si 200, si 400,
Unaambia kwamba zile pesa unaweza ukazipanga kutoka Mbeya mpaka Dar. Zisiache nafasi.
buku 10, buku 10.
Unazipanga. Unazipanga zote utafika kule. Unatembea red carpet ya pesa. Alafu wanakuja wanakwambia tu kwamba ile hela ilikuwa sio ya umma.
Imeisha.
Kwamba ile sasa tusome kuhusiana na wajinga fulani. Babu zenu wajinga waliomkataa Yesu. Anakwambia basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku na wakati wa baridi, naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndio Kristo tuambie waziwazi. Kwamba haya alikuwa anataka, alikuwa kwamba Biblia inakwambia kwamba haya mambo yanakuja kwa njia ya imani. Sasa haya majamaa alikuwa anataka kabisa yaambie waziwazi. Hata akiambia ndio Kristo hayaamini bado. Unaona? Akisema basi mimi basi ndio Kristo hayaamini.
Hawataki mambo ya kuhangaishana mioyo.
Kwamba kama wewe utuambie bwana, hata kama angeambia kwamba mimi bwana ndio Kristo. Akisema tena hamna.
Tuthibitishie.
Tuthibitishe kwamba wewe ndio Kristo. Nimefanya miujiza mingi. Bado. Hatukuamini. Unatuzungusha zungusha.
Je, ni wewe ni mwana wa Mungu au tungoje mwingine?
Unaona? Akamwambia basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiyo Kristo tuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia lakini nyinyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu, sio kwa jina la nafsi yangu nyingine, kwamba kwa jina kwa niaba ya ile nafsi kuu. Baba yangu, baba yake kivipi? Kwa sababu Mungu ndio alikuwa kwamba Mungu alimuumba Yesu tu. Yesu akaumba kila kitu tunachokiona. Ndio maana ana ile qualification ya kumuita Mungu baba yake moja kwa moja. Hakuna Israeli mwingine aliye na hiyo qualification. Unaona? Sisi tunamwabudu yeye, yeye anamwabudu baba yake. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni order hiyo. Kwa hiyo yeye peke yake ndio ana qualification ya kumuita Mungu direct kwamba wewe ni baba yangu. Ndio maana Wayahudi, Mayahudi majinga. Sababu walikuwa ni wajinga, walimu wa ndio maprofesa kama wa sasa hivi. Kwa sababu zamani ili uweze kuwa kuhani mkuu lazima uwe umesoma. Ndio maana wale jamaa walikuwa wanataka yaani kwamba walipokuwa wanamuuliza Yesu maswali walikuwa wanataka tuseme nini, wamtrap. Yaani kwamba Yesu alipokuwa anamuuliza yale maswali walikuwa wanataka wamtege.
Walikuwa wanamtega
Kwa sababu mtu anapoweza kukutega kutumia sheria inamaanisha ile sheria anaijua. Walikuwa ni wasomi. Ni sawa na sasa hivi unaoita maprofesa walikuwa wote ni wajinga. Yamekaa pale haelewi kitu chochote kinachoendelea. Unaona? Kwa hiyo Wayahudi kulingana na sheria ilikuwa ni wewe ukimuita ye Mungu baba yako umekufuru. Hilo ni kosa ambalo kwamba unafanya nini, tunasema umemkufuru jina la Mungu. Kwa hiyo ulikuwa unatakiwa uponde mawe ufe.
na kwa sababu ilikuwa inajulikana.
Ilikuwa inajulikana. Kwa hiyo yenyewe alikuwa anashindwa kupokea kwamba anamaanisha nini anaposema kwamba Mungu mimi ni baba yangu. Unaona, hiyo ilikuwa ni concept ngumu sana. Unaona, hiyo ilikuwa inahitaji tu uwe na imani. Kwa sababu hii concept alikuja kuifafanua nani? Paulo ndio alikuja kuifafanua vizuri, akasema kwamba yeye ndio the first spirit created. Alafu yeye sasa principality zote ndio akazicreate kama tulivyokuwa tunasoma siku ile kwenye kitabu cha Wakolosai 1 kuanzia 12. Anakuambia kwamba yeye ndio the first creature to be created. Akapata ile title ya kuwa mwana wa Mungu. Baada ya hapo yeye ndio principality zote akazitengeneza, ikiwemo mabomu ya nuclear. Unaona kama wanakuambia kwamba bomu ya nuclear ilitengenezwa kwa bahati mbaya.
Na mabomu ya nyuklia kutengenezwa kwa bahati mbaya.
For him and for by him.
Yametengenezwa kama yaani kwamba yametengenezwa ili yaje siku moja yawe bize hapa duniani. Unaona? Na hiyo siku inakuja tena mapema. Unaona? Yametengenezwa ili yaje yawe bize hapa duniani. Na ndio siku hiyo kwamba Biblia inakwambia kuna baadhi ya wana wa Israeli wengine wataamini watakapomuona, watakapokuwa wanamuona Yahawasha inakuja wataamini. Kwa hiyo watapata kuokolewa hivyo. Kuna baadhi ya wana wa Israeli hawatakubali kabisa. Kama ilivyokuwa zamani, watasema bwana hamna. Hii ni alien hii. Unaona? Anakwambia lakini nyinyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Unaona? Hakuna ile swala ya kwamba tukiendelea kukubembeleza labda utakuja ukubali. Yesu akamwambia kwamba nyinyi si kondoo wangu, ndio maana hamsadiki.
Ndio maana
Kwa hiyo hiyo inaenda kwenye concept nyingine, watakaookoka wanajulikana. Ni kwamba hakuna ile kwamba tuseme kwamba wewe ukipiga magoti tu tukakuombea tukakubariki unampokea Yesu. Yesu anakuambia kwamba kondoo wangu mimi nawajua na nyinyi hammo kati ya kondoo wangu, ndio maana hamsadiki.
Na ndio maana amsadiki.
Unaona? Ndio maana hamsadiki. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Kwa hiyo Mungu anawajua kondoo, Yesu anawajua kondoo wake ambao alipewa na Mungu. Ni idadi fulani ya watu, si kila mtu. Kwa Kristo anakuambia wewe tu ukimwamini, Kwamba anakuambia kondoo wangu nawajua. Tena hii ni moja kati ya mstari nani mizuri sana. Anakuambia nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Unaona sasa hapo Utatu Mtakatifu ulikuja, mimi na Baba tu pamoja. Kwa hiyo wakaja wakafikiria sasa kwamba mimi na Baba tu wamoja inamaanisha kwamba yeye Baba ni nafsi nyingine, yeye Mungu ni Yesu ni nafsi nyingine, na Roho Mtakatifu ni nafsi nyingine. Ndio alipokuja kutafsiri hapo. Lakini Yesu anamaanisha kwamba mimi kwa mfano kama mimi na Baba yangu aliyeko nyumbani tu wamoja, ndio maana naweza nikarudi nyumbani kula ugali. Kwamba Biblia inaposema kwamba Yesu na Mungu wao wamoja, haimaanishi kwamba Mungu ana nafsi tatu. Hakuna Mungu mwenye nafsi tatu, acheni ujinga. Unaona? Mungu ni mmoja na ana mwanaye wa pekee anaitwa Yahawashai. Yahawashai anaposema kama mimi na Baba tu wamoja, inamaanisha kwamba la Baba ndio la Mwana. Kwamba Mungu hawezi akasema kwamba hivi, alafu Yesu akasema angalia, hiyo hatufanyi hivyo. Tunafanya kwamba Mungu na Yesu wamekaa pamoja. Mungu anamwambia sasa hivi vita ya tatu ya dunia inatakiwa ianze. Alafu Yesu anamwambia hamna.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Mungu na Yesu jambo lao ni moja, wanakubaliana
Jambo lao ni moja. Unakubaliana kwamba Mungu akisema kwamba vita ya dunia ni kesho, Yesu anasema hamna shida. Kwa mfano kama Yesu kazi yake kutuombea, akisema kwamba huyu hamna, huyu anakufa, ameshindikana. Yesu hata kusema sasa tumpe siku tatu, ndio ilimaanisha hivyo. Unaona, Mungu akisema kwamba huyu namuokoa mimi, japokuwa kwa mfano kama Paulo. Paulo alikuwa anawaua mitume na manabii. Maana mitume wa Yesu Paulo alikuwa anawaua. Mungu lakini akasema huyu ni mtu wangu. Yesu akusema kwamba ameua watu wangu wengi sana, mimi nimehangaika kuwatafuta. Akasema basi hamna shida. Hiyo ndio inamaanisha kwamba Mungu na mwana wao wamoja. Inakwambia mimi na Baba tu wamoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yahawasha yakawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi mawe, bali kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya wewe u Mungu. Unaona? Yesu akaja akawaambia, je, kwenye Torati haikuandikwa nyinyi ni miungu? Kwa nini nyinyi hamjipigi mawe? Unaona? Unaona? Ndo concept ya wana wa Israeli kwa miungu ilikuja hapo. Hawakuweza kumpiga. Ngoja tuendelee. Sasa hapo ndo akaja akawauliza. Sasa kwamba mnataka kunipiga mawe kwa sababu nimejiita mimi Mungu? Akamwambia Yahosha akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Kwa hiyo akawageukia akawaambia, kwani kwenye Torati imeandikwa nyinyi ni miungu, kwa hiyo na nyinyi mko makufuru. Kama manabii walivyoandika hivyo walikuwa na kufuru. Unaona?
Unaona concept ya Yesu kuwa Mungu inakuja hapo. Unaona kwamba yeye ni Mungu katika oda gani? Ndio maana ndio namna alivyokuwa na wajibu.
Kwa sababu hata wana wa Israeli nao ni miungu.
Nao ni miungu. Unaona? Kwa hiyo Yesu angeweza kuambia mimi ni angeweza kuanza kuwaelewesha, lakini wasingeelewa kwamba mimi ni Mungu katika oda gani? Kwamba mimi ni Mungu Baba au nani? Yeye tu akawajibu, kwani na nyinyi si miungu kulingana na Torati ilivyoandika? Unaona ndicho alichowaambia. Ni sawa na kwamba mimi nimeenda nyumbani kwetu na naambia kwamba wewe bwana, kwa sababu umezaliwa nje hauruhusiwi kumuita baba baba, unakufuru. Na mimi nawaambia bwana nyinyi, au tuseme kwamba kuna mtoto mwingine naye amezaliwa nje, wanasema kwamba kwa vile yeye huyu amezaliwa tutamuona ni mtaa wa pili, wewe umetokea Mbeya huko, wewe hauruhusiwi kabisa. Unaona? Kwa hiyo hiyo inakuwa ni unafiki kwamba nyinyi wenyewe ni miungu kwa Torati yenu, lakini mimi nikisema ni mwana wa Mungu mnataka kunipiga mawe. Unaona? Kwa hiyo ule ulikuwa ni unafiki unaendelea pale.
Betri inaisha.
Betri inaisha.
Betri roho imeniandikia.
Betri lo ina ngapi hapo?
Sasa hivi 31 tuna nini? Dakika 31. Sijasoma, imeziba hapo.
Hebu ikate hiyo isifike dakika 31.